Sasa chanzo cha haya yote kufikia ni hayo madeni, kwa sababu kule mamangu mdogo na yeye anasumbuliwa na benki, huku mamangu anasumbuliwa na wanakikundi wenzie, sababu vikoba si unajua vimeshavunjwa vunjwa, wanataka kwenda kubeba vitu. Huku na mimi napo zile pesa ambazo nimeenda kukopa ili kwenda kufidia kule hati ya mama, maana ikafika hatua mpaka mamangu mdogo akalazwa, akapata presha ya macho, akawa tena haoni, na akapata mpaka sukari kwa ajili ya mawazo. Kwa hiyo sasa ikawa mimi tena ndo nahangaika kwenda kukopa hela huku, kwa sababu kila mtu hali ni ngumu, ukimuelezea anakwambia sina hela. Basi alipopata hela zake na NSSF nikamwambia naomba ulipe madeni yote, mimi niwe na amani. Alichokifanya akalipa watu nusu nusu madeni, hela zingine sijui alizienda wapi. Akaenda kule kwa mama mdogo akampa mamangu 1,300,000. Ugomvi ukaanza upya. Mama mdogo akasema hapana, hela mimi nilizotoa ni nyingi sana, baba Mo nionee huruma hali yangu, mimi nina pressure, moyo umeshakuwa mkubwa. Mimi nitaishi vipi? Hii nyumba kumbuka ni ya watoto wangu, benki hawatonielewa. Umeona sasa zile yale maneno kupigia kaanza sasa kufokea. Bwana, mimi bila wewe mtoto wenu hela nisingekopa. Akaambia lakini ni mzazi mwenzio ndo anayekulelea watoto. Wewe kama watoto hulipi ada, hulipi kodi, utamsaidia vipi mwenzio? Sasa ndo mpaka hapo ikawa kama vile ukorofi. Alipopata hizo hela nikamwambia mimi nimechoka kukaa kwa marafiki na watoto wangu kukaa sehemu nyingine. Mara muda mwingine mama naye anaishiwa hela, watoto wanatoka wanaenda kukaa kwa marafiki zangu. Wanatoka kwa marafiki zangu wanaenda kwa ndugu huyu. Watoto nikawa kama nawazungusha na wakawa tena hawasomi. Basi akavyopata hela nikamwambia naomba unilipie kodi niende kukaa na watoto. Akaniambia tafuta nyumba. Mimi nikahangaika nikatafuta nyumba nikapata hapa. Nikamwambia nyumba nimeshapata. Haya, kama umepata nyumba ngoja mimi nakuja kuilipia hapo hapo. Akaja nikiwa nimekaa na madalali, akaja kweli akatoa hiyo hela akalipa. Alivyolipa mimi nikahamia. Kama kawaida tulikuwa tumeshapeana talaka, lakini bado akawa anakuja. Ukimwambia toka anamwambia mimi si ndo nimelipa kodi hapa. Mimi ndo nimelipa kodi. Nikaa namwambia dada, nikiwa kazini naomba usimfungulie mlango. Lakini dada mwisho wa siku anaogopa au anaita watoto, utasikia Mo, Nabil, njoo unifungulie geti, anakuja. Sasa hiyo siku iliyotokea ugomvi, nilikuwa niko dukani na rafiki yangu yule kama siku tatu. Anakuja tunashinda wote, yani muda wote nalia sababu ikifika dada anaenda kwa bodaboda, naomba mpigie dada mpaka sasa hivi hatujala. Mimi naambia kwani baba amekuja? Amesema ndio baba amekuja, lakini kasema hana hela, yuko ndani amelala. Basi mimi namwambia bodaboda naomba uniazime 5,000 wape wakale hata chips, mimi jioni nikija nakupa. Sasa unakuta biashara mbaya mpaka jioni labda umeuza shilingi 15,000. Unakuta labda mchana una madeni kwa bodaboda, usiku una madeni tena kwa bodaboda huyu. Unakuta ile hela unatuma. Rafiki yangu ananiambia twende nyumbani hata kwangu kama yeye yupo. Namwambiaje hata nikienda kwako kesho nafika vipi kazini? Na sasa hivi saa 6 tupo hapa dukani. Acha mimi nilale hapa hapa dukani. Kesho itakavyokuwa nitajua Mungu. Basi nalala pale dukani, asubuhi saa 2 rafiki yangu anakuja, labda saa nyingine ananiletea chai tunakunywa. Sasa siku nikaa kama siku mbili, Jumamosi na Jumapili. At least ikifika ile Jumatatu watoto mchana wanakuwa wanakula shule. Kwa hiyo hata anabaki msichana, hata kumwambia kachukua chips za shilingi 2500 inakuwa ni rahisi, gharama inapungua, lakini watoto unakuwa huwezi kuwalisha chips. Sasa hiyo siku usiku nimerudi. Nikaa nimepigia watu, biashara ilikuwa mbaya, nikaa nimepigia watu ambao nawadai, wakaja tu kule wakanipa hela. Nikaa kama shilingi 15,000, nikatoa shilingi 5,000, nikaagiza chakula tukala na yule mwenzangu pale. Nilikuwa na shilingi 2,000, nikamwambia Brenda tuondoke, nikampigia rafiki yangu mmoja nikamwambia Tifa naomba unipe lift mpaka Shekilango. Akaja akanipeleka mpaka Shekilango, Shekilango nikashuka. Tukapanda bajaji zile za kuchanga shilingi 1,000 moja. Nikapanda, yule rafiki yangu anakaa Suka, nikamwambia naomba ushuke Korogo ili utoe hiyo hela unipe. Rafiki yangu kule tukashuka, akanipa hela kidogo, nikaa nimebaki na shilingi 10,000. Nikaa sasa natafuta maziwa ya asubuhi watoto ili wanywe waende shule. Nikaa nipo Korogo kwa mama akaa amenipigia simu, nimeongea sana mama muda mrefu. Mama anasema kwamba mzazi mwenzio anasema kwamba eti amerogwa, sijui kwao ndo amemroga kwa sababu yako wewe hawakutaki, yeye alikuwa anahudumia familia, kwa sasa hivi anaona majukumu hawezi kumhudumia, kwa hiyo ndo maana anakuwa hivyo. Mimi nikamwambia mama, mtu anayerogwa hata kama ajue amejua amerogwa sasa ndo kwa nini anakuwa mkorofi, anisaidie hata chumvi. Saa nyingine mimi nataka natoka nyumbani naenda kazini, yeye anakuja. Namwambia nenda kakae hata kwenye vijiwe basi vya Vya nani madalali ufanye hata kazi, anakwambia mimi siwezi kufanya kazi bila mchongo mpaka nipigiwe simu. Mimi namuacha, narudi, nampigia, namtumia dada hela, yeye dada akipika na yeye anakaa anakula anashinda nyumbani. Au kwa mfano akitoka anampigia, anapiga simu ya dada, dada vipi? Mama Mo amerudi? Mama Mo akirudi niambie. Umeona? Sasa hiyo siku nimerudi usiku, nimetoka nikaa naongea na mama hapo Korogwe na simu. Nimeongea na mama muda mrefu, nikapanda pikipiki nikafika. Nikagonga sana mlango siku geti sijafunguliwa. Ikabidi nizunguke nyuma kwenye dirisha la watoto huko, nikamwambia dada anifungulie. Dada alivyonifungulia nikaingia ndani, nikakuta mafuta ya watoto wanaopaka nilinunua last week yakawa yameisha. Nikamwambia dada, inakuwaje mafuta unaacha hapa yanamwagika, na kila siku nishakwambia ukishapaka watoto mafuta ukienda shule nini uyahifadhi mafuta ndani, sababu unajua wakina Mo ni watundu. Akaniambia dada, sio kina Mo ni baba. Umeona? Baba. Mimi nikaingia ndani nikamwambia baba Mo, nikamkuta chumbani tena amekuja. Nikamwambia baba Mo, hivi haunionee huruma? Unionee huruma mimi nifanye kitu, nilipe ada. Juzi tu umeona nimeenda kukopa hela, nimelipa ada ya watoto shule, nilipe bili za maji, nilipe hela za umeme, nilipe kodi dukani. Unionee hata huruma, bado unakuja vitu gani? Si ni makusudi, mafuta umeyapeleka wapi? Akaanza kunitukana matusi ya mama yangu. Unanizoea sana mpumbavu wewe, malaya mkubwa wewe, unanizoea. Akanipiga teke nikadondoka chini. Alinipiga teke hapa la hapa hivi. Nikadondoka chini. Sasa akaanza kunipiga mangumi, akachukua hii mikono akaikunja huku nyuma, akananipiga mateke hapa katikati hapa kwenye mgongo. Kanipiga sana mateke sana, nikaanza kupiga kelele, nisaidieni, nisaidieni. Nikamwambia Bamo, unaniua. Angalia watoto wako, mimi nikifa, kumbuka mimi mamangu, wadogo zangu ndo wanaonitegemea. Unavyonipiga mimi nikifa, watoto wangu watalelewa na nani? Asikii, nikanapiga kelele, utaniua, unaniua. Akachukua vidole vyake kwanza, akaanza kunibandua kucha, anibandia kucha, afu akachukua vidole vyake akawa anaingiza kwenye hili jicho analivuta, nikaa nasikia maumivu makali. Akanipiga, akachukua simu yangu, hela za mauzo akaondoka nazo, akakimbia hivi. Nikamwamsha dada, dada nikamkuta huko macho, mwanangu mdogo akawa analia, anatoka hivi anapandisha kule juu, anaita anko anko, ule kaka wa boda boda, baba mbaya, baba mbaya. Na sio mara ya kwanza anaona hivyo. Mtoto akaa kama amechanganyikiwa, anatoka ndani anarudi, anatoka ndani anarudi, analia. Mkubwa alikuwa amelala. Natoka hivi nje natambaa, namwambia dada nisaidie kuniitia watu. Kipindiko damu zilikuwa zinatoka sana mdomoni, nikawa naogopa kumbe ni hapa. Nilikuwa nimechanika kwenye mdomo. Dada akatoka akaenda kuomba simu majirani nani, nikawa kama wanaogopa kutoka. Nikakaa baadaye nikapata nguvu kidogo kidogo, nikaa naenda hivi nje ili nikatafute pikipiki niende hospitali, kwa sababu baada ya kupigwa pale damu pia sehemu za siri zikaanza ku. Sasa chanzo cha haya yote kufikia ni hayo madeni, kwa sababu kule mamangu mdogo na yeye anasumbuliwa na benki, huku mamangu anasumbuliwa na wanakikundi wenzie, sababu vikoba si unajua vimeshavunjwa vunjwa, wanataka kwenda kubeba vitu huku, na mimi napo zile pesa ambazo nimeenda kukopa ili kwenda kufidia kule hati ya mama, maana ikafika hatua mpaka mamangu mdogo akalazwa, akapata presha ya macho, akawa tena haoni, na akapata mpaka sukari kwa ajili ya mawazo. Kwa hiyo sasa ikawa mimi tena ndo nahangaika kwenda kukopa hela huku, kwa sababu kila mtu hali ni ngumu, ukimuelezea anakwambia sina hela. Basi alipopata hela zake na NSSF nikamwambia naomba ulipe madeni yote, mimi niwe na amani. Alichokifanya akalipa watu nusu nusu madeni, hela zingine sijui alizienda wapi. Akaenda kule kwa mama mdogo akampa mamangu 1,300,000. Ugomvi ukaanza upya. Mama mdogo akasema hapana, hela mimi nilizotoa ni nyingi sana, baba Mo nionee huruma hali yangu, mimi nina pressure, moyo umeshakuwa mkubwa, mimi nitaishi vipi? Hii nyumba kumbuka ni ya watoto wangu, benki hawatonielewa. Umeona sasa zile yale maneno kupigia kaanza sasa kufokea, bwana mimi bila huyo mtoto wenu hela nisingekopa. Akaambia lakini huyu ni mzazi mwenzio ndo anayekulelea watoto, wewe kama watoto hulipi ada, hulipi kodi, utamsaidia vipi mwenzio?
Sasa ndo mpaka hapo ikawa kama vile ukorofi. Alipopata hizo hela nikamwambia mimi nimechoka kukaa kwa marafiki na watoto wangu kukaa sehemu nyingine. Mara muda mwingine mama naye anaishiwa hela, watoto wanatoka wanaenda kukaa kwa marafiki zangu. Wanatoka kwa marafiki zangu wanaenda kwa ndugu huyu. Watoto nikawa kama nawazungusha na wakawa tena hawasomi. Basi akavyopata hela nikamwambia naomba unilipie kodi niende kukaa na watoto. Akaniambia tafuta nyumba. Mimi nikahangaika nikatafuta nyumba nikapata hapa. Nikamwambia nyumba nimeshapata. Haya, kama umepata nyumba ngoja mimi nakuja kuilipia hapo hapo. Akaja nikiwa nimekaa na madalali, akaja kweli akatoa hiyo hela akalipa. Alivyolipa mimi nikahamia. Kama kawaida tulikuwa tumeshapeana talaka, lakini bado akawa anakuja. Ukimwambia toka anamwambia mimi si ndo nimelipa kodi hapa. Mimi ndo nimelipa kodi. Nikaa namwambia dada, dada nikiwa kazini naomba usimfungulie mlango. Lakini dada mwisho wa siku anaogopa au anaita watoto, utasikia Mo, Nabil, njoo unifungulie geti, anakuja. Sasa hiyo siku iliyotokea ugomvi, nilikuwa niko dukani na rafiki yangu yule kama siku tatu. Anakuja tunashinda wote, yani muda wote nalia sababu ikifika dada anaenda kwa bodaboda, naomba mpigie dada mpaka sasa hivi hatujala. Mimi naambia kwani baba amekuja? Amesema ndio baba amekuja, lakini kasema hana hela, yuko ndani amelala. Basi mimi namwambia bodaboda naomba uniazime 5,000 wape wakale hata chips, mimi jioni nikija nakupa. Sasa unakuta biashara mbaya mpaka jioni labda umeuza shilingi 15,000. Unakuta labda mchana una madeni kwa bodaboda, usiku una madeni tena kwa bodaboda huyu. Unakuta ile hela unatuma. Rafiki yangu ananiambia twende nyumbani hata kwangu kama yeye yupo. Namwambiaje hata nikienda kwako kesho nafika vipi kazini? Na sasa hivi saa 6 tupo hapa dukani. Acha mimi nilale hapa hapa dukani. Kesho itakavyokuwa nitajua Mungu. Basi nalala pale dukani, asubuhi saa 2 rafiki yangu anakuja, labda saa nyingine ananiletea chai tunakunywa. Sasa siku nikaa kama siku mbili, Jumamosi na Jumapili. At least ikifika ile Jumatatu watoto mchana wanakuwa wanakula shule. Kwa hiyo hata anabaki msichana hata kumwambia kachukua chips za shilingi 2500 inakuwa ni rahisi, gharama inapungua, lakini watoto unakuwa huwezi kuwalisha chips. Sasa hiyo siku usiku nimerudi. Nikaa nimepigia watu, biashara ilikuwa mbaya, nikaa nimepigia watu ambao nawadai, wakaja tu kweli wakanipa hela. Nikaa kama shilingi 15,000, nikatoa shilingi 5,000, nikaagiza chakula tukala na yule mwenzangu pale. Nilikuwa na shilingi 2,000, nikamwambia Brenda tuondoke, nikampigia rafiki yangu mmoja nikamwambia Tifa naomba unipe lift mpaka Shekilango. Akaja akanipeleka mpaka Shekilango, Shekilango nikashuka. Tukapanda bajaji zile za kuchanga shilingi 1,000 moja. Nikapanda, yule rafiki yangu anakaa Suka, nikamwambia naomba ushuke Korogwe ili utoe hiyo hela unipe. Rafiki yangu kule tukashuka, akanipa hela kidogo, nikaa nimebaki na shilingi 10,000. Nikaa sasa natafuta maziwa ya asubuhi watoto ili wanywe waende shule. Nikaa nipo Korogwe kwa mama akaa amenipigia simu, nimeongea sana mama muda mrefu. Mama anasema kwamba mzazi mwenzio anasema kwamba eti amerogwa, sijui kwao ndo amemroga kwa sababu yako wewe hawakutaki, yeye alikuwa anahudumia familia, kwa sasa hivi anaona majukumu hawezi kumhudumia, kwa hiyo ndo maana anakuwa hivyo. Mimi nikamwambia mama, mtu anayerogwa hata kama ajue amejua amerogwa sasa ndo kwa nini anakuwa mkorofi, anisaidie hata chumvi. Saa nyingine mimi nataka natoka nyumbani naenda kazini, yeye anakuja. Namwambia nenda kakae hata kwenye vijiwe basi vya nani madalali ufanye hata kazi. Anakwambia mimi siwezi kufanya kazi bila mchongo mpaka nipigiwe simu. Mimi namuacha, narudi, nampigia, namtumia dada hela, yeye dada akipika na yeye anakaa anakula anashinda nyumbani. Au kwa mfano akitoka anampigia, anapiga simu ya dada, dada vipi? Mama Mo amerudi? Mama Mo akirudi niambie. Umeona? Sasa hiyo siku nimerudi usiku, nimetoka nikaa naongea na mama hapo Korogwe na simu. Nimeongea na mama muda mrefu, nikapanda pikipiki nikafika. Nikagonga sana mlango siku gate sijafunguliwa. Ikabidi nizunguke nyuma kwenye dirisha la watoto huko, nikamwambia dada anifungulie. Dada alivyonifungulia nikaingia ndani, nikakuta mafuta ya watoto wanaopaka nilinunua last week yakawa yameisha. Nikaa namwambia dada, inakuwaje mafuta unaacha hapa yanamwagika, na kila siku nishakwambia ukishapaka watoto mafuta ukienda shule nini uyahifadhi mafuta ndani sababu unajua wakina Mo ni watundu. Akaniambia dada, sio kina Mo ni baba. Umeona? Baba. Mimi nikaingia ndani nikamwambia baba Mo, nikamkuta chumbani tena amekuja. Nikamwambia baba Mo, hivi haunionee huruma? Unionee huruma mimi nifanye kitu, nilipe ada. Juzi tu umeona nimeenda kukopa hela, nimelipa ada ya watoto shule, nilipe bili za maji, nilipe hela za umeme, nilipe kodi dukani. Unionee hata huruma, bado unakuja vitu gani? Si ni makusudi, mafuta umeyapeleka wapi? Akaanza kunitukana matusi ya mama yangu.
Unanizoea sana mpumbavu wewe, malaya mkubwa wewe, unanizoea. Akanipiga teke nikadondoka chini. Alinipiga teke hapa la hapa hivi, nikadondoka chini. Sasa akaanza kunipiga mangumi, akachukua hii mikono akaikunja huku nyuma, akananipiga mateke hapa katikati hapa kwenye mgongo. Kanipiga sana mateke sana, nikaanza kupiga kelele, nisaidieni, nisaidieni. Nikamwambia Bamo, unaniua, angalia watoto wako, mimi nikifa, kumbuka mimi mamangu, wadogo zangu ndo wanaonitegemea, unavyonipiga mimi nikifa watoto wangu watalelewa na nani? Asikii, nikanapiga kelele, utaniua, unaniua. Akachukua vidole vyake kwanza akaanza kunibandua kucha, anibandia kucha, afu akachukua vidole vyake akawa anaingiza kwenye hili jicho analivuta, nikaa nasikia maumivu makali. Akanipiga, akachukua simu yangu, hela za mauzo akaondoka nazo, akakimbia hivi. Nikamwamsha dada, nikamkuta huko macho mwanangu mdogo akawa analia, anatoka hivi anapandisha kule juu, anaita anko anko, ule kaka wa bodaboda, baba mbaya, baba mbaya. Na sio mara ya kwanza anaona hivyo. Mtoto akaa kama amechanganyikiwa, anatoka ndani anarudi, anatoka ndani anarudi, analia. Mkubwa alikuwa amelala. Natoka hivi nje natambaa, namwambia dada nisaidie kuniitia watu. Kipindiko damu zilikuwa zinatoka sana mdomoni, nikawa naogopa kumbe ni hapa nilikuwa nimechanika kwenye mdomo. Dada akatoka akaenda kuomba simu majirani nani, nikawa kama wanaogopa kutoka. Nikakaa baadaye nikapata nguvu kidogo kidogo, nikawa naenda hivi nje ili nikatafute pikipiki niende hospitali, kwa sababu baada ya kupigwa pale damu pia sehemu za siri zikaanza.